Madai ya ufisadi katika shirika la KEMSA yamegonga vichwa vya habari. Rais Uhuru Kenyatta sasa akiamuru tume ya kupambana na ufisadi EACC na idara ya upelelezi DCI kukamilisha uchunguzi katika sakata hiyo katika muda wa siku 21 zijazo.
Following the allegations of impropriety at the Kenya Medical Supplies Authority, better known as KEMSA, the relevant investigative agencies of our country are currently fully seized with the matter. However, given the compelling public interest on the matter, the relevant agencies should expedite their ongoing investigations and conclude the same within 21 days from the date hereof. Fellow Kenyans, in line with my stated public policy on zero tolerance to corruption, I want to once again reiterate that all persons found to be prima facie culpable as a result of those ongoing investigations should be brought to book.
Waziri wa Fedha Ukur Yatani kwa upande wake akisema hakuna atakayesazwa iwapo atapatikana na makosa ya ufujaji wa fedha zilizotengewa kukabiliana na janga la korona.
Of course, there could be doubts on what might have gone to KEMSA, but I leave to the relevant agencies which already have started the process of investigation. Hopefully something will come out of it. And if there is any individual or group of people who have diverted resources meant for a calamity like this, they should not be spared, because they have no business being part of this noble society called Kenya. Taking advantage of a situation like this is not the desirable thing to do.
Na huku kamati ya uhasibu bungeni ikiwa imeanzisha uchunguzi kuhusiana na sakata hiyo, wabunge kadhalika wametilia shaka mipango mingine iliyoanzishwa na serikali katika kudhibiti janga la korona. Mwenyekiti wa kamati ya bunge la kitaifa kuhusu bajeti Kanini Kega anadai mmoja wa wabunge wanawake amekiri kupokea shilingi 1,000 kila wiki zinazotolewa kuwasaidia wasiojiweza.
Occasion of even a question on a request, we should actually know how much money has already been spent and whether that money is what you call value for money.
Kumekuwa na malalamishi kuhusu mradi huo wa kazi mtaani katika maeneo mengi nchini. Sasa Waziri Ukur Yatani akiweka wazi kwa mpango huo utaendelea kwa mwaka mmoja. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.